Nimetoka kutishiwa na Kirandage sehemu na nadhani imefikia hatua sasa nimchukulia hatua za kisheria.
Yako ya kuzaliwa leo, labda ungezungumzaje siku ya leo?
Yes. Kwanza I'm so happy, niseme nina furaha kubwa for the first time nimefanya sherehe kubwa ya kuweza kuzaliwa, na hii yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana kwa chochote ambacho kinafanya pia na mke wangu Mama Ruby ambaye pia yeye ndo ananitengeneza, unaona vitu vinaenda kama vilivyopangiliwa. So I'm very happy for that.
Sawa, Baba Levo unatimiza miaka mingapi siku ya leo?
Mambo ya miaka ni 36 ndugu yangu, bado ni very young. I'm very young, I'm very young, I'm very young.
Okay.
So yes, so mbaya au so basi sioni haja ya kuficha miaka 36, lakini na uhakika 100% kwamba bado nina muda wa kupambana kupata hela. Sina miaka 5 tangu nimeanza kushika fedha, tangu nimekaa karibu na Diamond Platnumz. So naamini bado nina miaka mingi ya kupata fedha na Mungu atanisaidia. Yes.
Kitu gani ambacho pia cha special unajivunia leo kwa kuwa unatimiza miaka 36, cha special ambacho pia unajivunia?
Kwanza ni kufanya birthday party kwa udhamini wa Diamond Platnumz. Nilikuwa siamini kama Diamond kuna siku atakuja kuweka hela nyingi kiasi hichi kuniandalia tu siku ya kuzaliwa. Au sio bwana, wafanyakazi wa Wasafi tuko wengi, au sio bwana, lakini umeona nimepata nafasi mimi ya kuweza kupata nafasi kama hii. So I'm happy. Lakini kingine ni kufanya party nikiwa niko na mke wangu pamoja na watoto. Au sio bwana, mara nyingi nimekuwa nikiishi mwenyewe kama Kirandage, naenda huku naenda huku narudi huku, lakini this time I have family, nina watoto, nina mke, so I'm happy for that. So hicho kwangu mimi ni kitu tofauti kabisa na vitu vingine vilivyokuwepo. Yes.
Okay, sawa. Leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yako tuliona, lakini pia tulimuona Mama Ruby alipost kwenye Instagram yake jinsi ambavyo wamekufanyia surprise, wamekumwagia maji na familia yako pale.
Yeah. Yes, yes.
Mama Ruby, labda ongea kuhusiana na jinsi ambavyo wamefanyia surprise kidogo.
Hii ni siku muhimu, so vitu kama hivyo lazima viwepo, surprise na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Ni familia ambayo Levo ya kuwepo Tanzania, ama kwa kuwepo Dar es Salaam, si ndio?
Alikuwepo, yupo.
Kwa nini Levo alikuwa wa mwisho kula keki akiwa yeye ni mkubwa?
Sasa Levo unajua sio mtu wa mapicha picha. Levo ni mtu ana mambo ya ukauzu kauzu. Sasa mtu kauzu sisi hatuwezi kumbembeleza. Tunamwacha, sisi tunaendelea na mambo mengine, au sio bwana? So Levo ni mtu ambaye hamind mapicha picha. So all in all familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riski inapatikana.
Mama Ruby naomba azungumze kidogo. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela is fine.
Okay.
Yeah.
Ni komenti gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo ukimzungumzia?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Namlazimisha vitu.
Okay.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa unakuwa kwenye haso zako zote, kitu gani ambacho mpaka leo hakiwezi kutoka kichwani kilikuumiza sana?
Mike za Kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bwana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo Diamond Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akiita anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, Diamond Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay, na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia na najua unaweza kutushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu. Leo Baba Levo ana maintain na familia hii, kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Mimi nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga mimi najua kupiga bunduki kama Rambo ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huko nimepambana, nimekuwa mtangazaji wakati huo nilikuwa na miradi hayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema. Lakini pili, nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambia hii sifa inabidi muwe nayo.
Lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndo tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndo mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa katika level hii. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani cha kwanza, kitu gani Diamond amekwambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Kitu gani amekwambia Diamond? Amekwambia kitu gani?
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui anaweza akajikausha. Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Baba Levo, tumalize na hili Baba Levo.
Okay, Baba Levo.
Mwenye mic.
Sikia, next time usio karudia kufanya hivi. Umesikia? Sisi ndo tunauliza maswali, tuko mbele, unataka nikae.
Chicago. Nitampa tiketi ya ndege kwa sababu pale ofisi ipo pale ipo. Nitamsaidia kila kitu. Mimi mwenyewe achana na Simba. Kwa nitamsaidia. Na kama simu ana kupost nitampa simu ya kupost.
Okay, sawa. Isa, tumeona watu wengi wakitajwa katika ngoma za Diamond, watu wake wa karibu, lakini kwa Isa ilikuwa tofauti kidogo.
Naam. Hilo swali kwa sisi
Hatuja kuona ukitajwa bwana Isa.
Diamond ni mfanyabiashara. Kaka majuzi umeona bwana Haji Manara alichukua jezi akawa anampelekea Diamond jukwani. Diamond ni mfanyabiashara. Alafu ana akili nyingi sana. Mimi naitwa Issa Azam. Ukisema kwenye nyimbo Issa Azam bila kulipwa, Azam ni brand ya biashara. Kama mnajua nyie. Azam ni unga, Azam ni ice cream, Azam ni ngano, Azam nini. Sawa. Kwa hiyo ukitaka tu ile Issa Azam tayari umetia promo. Ndio maana mle kuna Aristotle na wote wametaja. Sababu sio brand za biashara. Lakini mimi Issa Azam ni big brand. Sasa kwa Rumia ameimba nyimbo anaita Bakhresa. Hiyo ni biashara ujue. Kama hajalipwa basi hajatumia akili.
Okay, sawa. Mwenye swali?
Okay. Okay, tumalizie hapa Isa. Tumeona pia moja ya kazi ambazo Diamond anazifanya sasa hivi amefungua Wasafi Bet na vitu vinginevyo. Ametoa ajira kubwa sana katika jamii. Lakini tumekuwa na maswali mengi sana kwenye moja ya show ambayo alienda kuifanya Lukamba, ikasemekana kwamba alishushwa jukwani. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu unaliokaje?
Lukamba ni mfanyakazi wa Wasafi na Lukamba ni binadamu. Mimi Lukamba wote hatujakamilika, tuna mapungufu yetu. Huwezi jua Simba alimesha nini au kitu gani ambacho kilimisi au Lukamba alipata shida gani ya kiafya ya nini. Mambo ni mengi sana binadamu. Sasa msifunue kila kitu mnataka kujua. Sio kama bungeni. Bungeni Zuchu akwenda na Rayvanny akwenda. Lakini mtu akioja anahoji Rayvanny, anaacha Zuchu. Kwa hiyo inabidi vitu vingine mviache tu, ni maisha ya binadamu. Mimi wala sikuenda kwa sababu gani?
Okay, Isa.
Nipo kazini, nimeajiriwa.
Kampuni kuu.
Bana Isa, subiri kwanza.
Naam.
Okay. Mjomba Mchumali kama uweza kumuelezea, juzi alikuwa na show yake Mtwara, lakini pia baada ya kulia sana na mapenzi kwa Kajala, sasa hivi ameweza kuomba msamaha kwa mtoto wake Paula. Kwa upande wako, labda ukipewa nafasi ya kumshauri Paula amsamehe ama akaze tu kama alivyozidi?
Kwanza aache uongo na waidi watu wa Mtwara. Tuna tour ya Mtwara na Simba. Watu wote walioongopewa mafuta ya bukubuku. Anatia hapo mafuta toa. Ile pump ina sensor. Kwa hiyo ukitia pump inakuwa ushike ile sensor. Ashiki sensor. Mimi na baadhi ya sheli mbili nazisimamia, zile pump zina sensor. Kwa ukishika ile pump ina sensor. Yeye akishika pump ashiki sensor. Hapa pap. Afu bahati mbaya amepost kwenye akaunti yake yenyewe. It's a story. Kwa hiyo usiposti uongo, usiongopewe wa Tanzania. Dunia iko kiganjani sasa hivi. Watu wanaona. Kwa hiyo ukiwa muongo usisahau. Kwa hiyo jamaa anasahau interview zake zote, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi. Tunamwambia atulie, anywe maji mengi, awe na heshima, na kikubwa tu aliyekusaidia mawili, aidha muombee dua au mlipe mema. Alipokaa huko.